Katika mchezo huo hapo jana.
Thank you so much. I told you yesterday the preparation of this game was insufficient. The situation we have before playing was dramatic. Even today it was more dramatic because a couple of players who were supposed to play in the first 11 finally one was on the bench and the other one on the stands. So difficulties are coming daily, and we are overcoming them. It's true that we didn't start with the energy and the ambition I could have liked, but I understand that also takes time to get adapted to this kind of context. It was very difficult to play due to the field, but especially due to the weather. There's too much sun in the air. It's difficult to breathe. You feel quickly fire in the throat and in the chest, even for the coach there, and I'm not running, so I understand that it took them a little bit of time, but after that, we also readjust something in second half. We understood what we needed to do to at least have chances to get 1 point, and we got this point. We are leading the group. Everything is too compact, but at least we are the first team getting any points away, so we are happy with that, and we are happy especially with the contribution of all players. Again, today the players from the bench made the difference, and this is a huge value for any team.
Bwana, inawezekana mwenzangu na mimi hujaelewa maneno yote, lakini mimi pia nimeokota difficult, najua ni ngumu, lakini mwisho kabisa pale nimesikia we are happy, naelewa wana furaha kupata point, sio bwana? Sasa kwa sababu mimi nimeokota hayo mawili tu, mimi nimwachie kocha mwenzake Pablo.
Nilijua
Yaani hayo hayo tu ndio umefanikiwa kuyaoka.
Mimi nimeokota hayo tu.
Legendary umempata nini hapa?
Difficult najua ni ngumu.
Amesema wachezaji wamefanya kazi nzuri.
Ala.
Legendary la kwake legendary.
La hiyo la legend.
Nasir
Mimi sijapata.
Basi George Ambangile kapata kila kitu
Abangile
da, hayo bwana.
mpaka nukta.
aka computer
Da, mpira wanapendaga sana kunitupia ndugu yangu eh.
Unaelewa?
Da.
translator.
Nafikiri sehemu ambazo ni muhimu sana zilikuwa ukiacha tu ugumu wa mechi, yani mpinzani amezungumzia kuhusu hali ya hewa, jua lilikuwa kali sana, na ndio maana nafikiri hata kwa waliokuwa wanaangalia kwenye television waliona zile water breaks. Kwa amezungumzia kuhusu hilo jua, lakini pia wachezaji ilikuwa ni ngumu sana saa nyingine kupumua. Na anasema kipindi cha pili baada ya kuona Gendarmerie wako wamebana sana, wako compact, alisema alihitaji kubadilisha kitu ili kuangalia jinsi gani wanaweza wakapata hata point. Nafikiri ndio maana akafanya ile substitution ya Boko Morrison kwamba alitaka kwenda kwenye 4-4-2. Of course hiyo uliyosema yeye mwenyewe ana furaha.
Ni ushindi mzuri ugenini ya point 1.
Yeah, ni kapata point hiyo moja nzuri, lakini zile sehemu ambazo ni muhimu nafikiri ni kitu ambacho hata mashabiki wanataka kukifahamu ni hapo alipogusia kuhusu ugumu sio tu wa mechi, yani ugumu wa hali ya hewa yenyewe, jua kali sana, wachezaji kuna muda walikuwa wanapata tabu, ni ngumu kupumua. Lakini pia amezungumzia floor, yani chini pale sehemu ya kuchezea ilikuwa iruhusu pia kucheza hivyo, so hivyo ni vitu ambavyo amegusia.
Sawa, na kingine ambacho alianza nacho ni kuanza na wachezaji wengine bench na wengine walikuwa wako jukwani kutazama mchezo ule.
Yeah. Jukwani.
Kikosi ilikuwa ni kama hivi: Aishi Manula akicheza kama golikipa namba 1, na nimeona watu wengi wamemtupia sifa nyingi kwa mwendelezo wake wa performance ama kiwango chake, ameendelea kushikilia pale pale.
Yeah.
Shomari Kapombe, Mohamed Hussein alikuwepo, Joash Onyango, Henock Inonga, Erasto Nyoni, Yusuf Mhilu alikuwepo, Kanute, Kagere, Sako pamoja na Banda. Wakati na tunaanza mchezo huu, uliona jinsi gani Banda, Kagere, Sako walikuwa wakihangaika kule mbele kwa sababu huduma ilikuwa haifiki kabisa. Waliushikilia kweli mchezo Gendarmerie Nationale, na ndicho ambacho kikasababisha wao kupata bao katika dakika zile za mapema kabisa. Dakika 12, Beuli Wilfred akipokea pasi kutoka kwa Umaru Shalbu Abdel Nasir baada ya ile piga ni kupige, ile piga ni kupige tu pale kulikuwa kuna shot on target 3.
Yeah, mfululizo.
Kwa hivyo hawa walimaliza kipindi cha kwanza wakiwa na shot on target 8, wakilenga lango la Simba mara 8. Unaweza kuona jinsi gani Aishi Manula alihusika vizuri sana. Lakini tulizungumzia goli ambalo amefungwa Simba.
Yeah, nafikiri ni sehemu ambayo Sadio Kanouté alisinzia na mpira. Ukisinzia na mpira maana yake unakaribisha pressing. Watu wataweka pressure kwenye mpira. Na hicho ndo ambacho kiligharimu timu kabisa, kwa sababu kama angeweza kuclear ule mpira haraka maeneo kama yale, ikishatokea kama zile tunasema piga ni kupige, kama ukipata mpira clear, kwa sababu Kuna kila chance kwamba wapinzani wako wanakuwa karibu karibu na wewe. Kwa hiyo ukisinzia na mpira watu watakupora ule mpira. Na yes, Aisha alifanya kazi nzuri katika zile double save za kwanza, lakini finishing ya yule Ivory Coast hakuna namna yote ambayo Aisha angeweza kucheza. Kwanza inaonekana jinsi alivyokuwa na move, hata jinsi alivyopiga yule Ivory Coast, umeona Aisha ni kama itaka kwenda chini hivi kabisa, lakini akaona too late, nishachelewa, mpira uko wavuni. Kwa hiyo ni mistake ambayo ukifanya katika level kama ile ya barani Afrika, katika ngazi ya vilabu, kuna namna ambayo unaweza ukaadhibiwa, na kweli wakaadhibiwa kwa kipindi kile.
Unaadhibiwa.
Na kwa jinsi Gendarmerie walivyoanza mchezo, nafikiri kweli walistahili kufunga goli kwa sababu walikuwa beta kwa Simba, walikuwa wanashinda mipira ya pili mingi sana, kwenye 50-50 walikuwa imara sana, walikuwa quick, vitu vyao vyote walikuwa wanafanya kwa kasi mno. Nafikiri kwa uwanja umewaathiri watu wote, yani Simba na Gendarmerie, kwa jinsi nilivyokuwa naziona timu zote mbili, kama ingekuwa ni uwanja mzuri zaidi, nafikiri tungepata burudani nzuri zaidi kutoka kwa timu zote mbili. Timu zote mbili zinaonekana zinapenda kuweka mpira chini. Kwa hiyo hata yenyewe Gendarmerie kiasi fulani, nafikiri kwa mashabiki wa Simba pia nao watakuwa wanasema leo bora tumecheza wote uwanja ule, kwa jinsi timu zote mbili jinsi zilivyokuwa wanacheza.
Yeah.
Na hata kocha Gendarmerie alichokuwa anakihitaji zaidi, alishajua pale katikati ya uwanja wa Simba pana disconnection, yani baina ya Kanute pamoja na Nyoni.
Yeah.
Nafikiri inaweza ikawa ndio mechi yao ya kwanza wanacheza pamoja kwenye midfield. Sikumbuki kama kuna mechi ambayo wenyewe ndo wameanza kama pairing kwenye midfield kwa pamoja
Mara nyingi walikuwa wanampa kazi ngumu sana Inonga na hata Onyango wakiwa na mpira wa pasi, walikuwa mbali mno.
na Onyango katika fezi zote mbili, Simba wakiwa na mpira na hawana mpira.
Yes.
Wakiwa na mpira ukimwona Inonga na Onyango wana mpira mguuni, mwangalie Kanute pamoja na Nyoni wanawapa mgongo, yani kama siutaki huo mpira, piga piga juu.
Walikuwa hautaki mpira.
Kwa walikuwa hawezi kuanza nyuma, kwa hiyo ikawalazimisha masenta baki kucheza mpira hewani. Na hata Simba wakiupoteza mpira, unaona wale wawili hakuna connection. Yani mmoja akiondoka, mmoja anabaki peke yake katikati. Na Gendarmerie kitu alichokuwa anakifanya, alivyoona pale kuna disconnection kubwa, wameachana. Kwa hiyo alichokuwa anakifanya ni tunasema hizi mbinu ambayo wanaziita in and out attack, yani kwamba unaingia ndani ili kuvuta na wale wengine afu go wide. Kwa hiyo alichokuwa anakifanya ni midfield ya Gendarmerie wanachukua na umeza mpira katikati, maanake watakuja viungo wawili wa Simba na wale mawinga wawili wa Simba wanakuwa wanaingia ndani, then wanaenda wide haraka sana, na ndio maana walikuwa wanataka kutengeneza 1v1 za kutosha sana baina ya mawinga wao wawili dhidi ya mafullback wawili wa Simba ili wazidi kupenetrate. Muda mwingine wanaweka miguuni kwa wale mawinga wao wawili, muda mwingine kwa sababu walikuwa wanajua mawinga wao wana kasi, wanaweka nyuma ya safu ya nyuma mafullback wa Simba, na uliona wale mawinga wao wawili wana kasi kweli kweli. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu